Shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Amani iwe nawe. Ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo nimekuja na ishara ya kinabii katika ndoto. Utajijueje kuwa umeokoka, umezaliwa upya kiroho? Sasa lazima Mungu atakuletea ndoto. Ziko ndoto nyingi sana, lakini moja ya ndoto tunasema kwamba ni pale ambapo nakuta unaota ndoto unaona kwamba upo sehemu au uko mazingira ya nyumbani kwenu au mazingira ya mtaani kwenu, unaona kuna msiba, alafu huo msiba watu wanaomboleza, wanalia, wanasema fulani amekufa, lakini kwenye hiyo ndoto unajiona kabisa kwamba mbona huyo fulani wanayemlilia ni mimi, lakini wewe unajiona ni mzima kabisa, unajiona ni mzima, unaongea, unazungumza, ila unaona ndugu, jamaa, marafiki wanakuombolezea, wanalia kwamba umekufa, lakini wewe unajiona kabisa. Sasa unajiuliza kwamba hii imekaaje? Kwa nini yani mimi ni mzima alafu niwe naona naombolezewa, watu wanalia kwa ajili yangu, wanasema mimi nimekufa. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho, pale ambapo unaota ndoto hiyo, unaona umekufa, na pengine unakuta unasogelea mpaka jeneza, jeneza unaliona kabisa, unaangalia mpaka sura yako unaiona kwenye hilo jeneza, na unaambia watu, jamani, mimi mbona ni mzima, imekuweje? Mbona mnaomboleza kati mimi nipo hai? Lakini wao wanaendelea kulia kwenye hiyo ndoto. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho, pale ambapo unaota ndoto unaona umekufa, lakini wewe unajiona ni mzima. Hasa hiyo tunasema ni ishara ya kwamba ule mwili wa kale umezikwa, umekufa, matendo ya kale yamekufa, ule mwili wa tamaa, ule mwili wa uongo, ule mwili wa uzinzi, ule mwili wa wizi, ule mwili wa uibaji, ule mwili wa ukabaji, ule mwili tunasema wa kupokea rushwa, ule mwili wa matendo ya kumkasirisha Mungu. Manake Mungu anakuonyesha ule mwili wa matendo mabaya ameuangamiza, ameuzika, ameuua. Umepewa utu mpya, umepewa mwili mpya. Huo mwili uliokuwa unauona ni mzima, manake ni mwili wa tunda la Roho Mtakatifu. Ndani yake kuna upendo, ndani yake kuna haki, ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna vipawa au vito vya samani vya Mungu. Kwa ishara ya namna hiyo ni ishara moja nzuri sana ukiota ndoto ya namna hiyo, na asilimia kubwa ndoto hiyo pia inaweza ikawa inakupa maelekezo hata kama hujabatizwa uingie katika ibada ya ubatizo, ubatizwe. Utakapobatizwa ni ishara pia kuzika ule mwili wa kale na kufufuka na mwili mpya. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho, pale ambapo unakuwa unaletewa ndoto ya namna hiyo, ni moja ya ishara nzuri sana kiroho, na pale ambapo naiona, maanake umshukuru sana Mungu, usimame katika ibada na katika utakatifu zaidi, ili Mungu aweze kukupa baraka na kustawi zaidi. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.